Hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts, hatungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training amukwenda? Mulienda training? Mulisomeshwa siku ngapi? Siku 4. Na bado sasa tunawapatia pesa leo, lakini tunafuatana na nyinyi kwa sababu tunataka hiyo biashara unaenda kuanzisha, tutatembea na wewe ili hiyo biashara isirudi nyuma, tukusaidie, tukupatie mentorship, tukuongezee pesa na tukuonyeshe baada ya hiyo 50,000 pia tutakuambia mahali utaweza kukopa 50,000 ingine na elfu ingine 100, ndio uweze kukuza biashara yako, uajiri vijana wengine na utusaidie kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Vijana hoye, mnanisikia? Mnanielewa? Unajua vile mumeketi hapa ni dhihirisho maalum ya kwamba this is not a joke. This is not what we are being told. This is reality. Unajua, kama ningetangaza nikiwa Nairobi kwamba vijana 8,800 wa Kisii, Nyamira na Migori wanapata pesa, wangeniambia mimi ni muongo. Sasa nimekuja hapa mwenyewe na vijana ndio hawa. Sasa mniambie, this is how reality looks like. Tunaelewana jameni? Na hawa watu wanasema hiyo fitina mingi, we are going to ashame them because they are going to see the reality of our commitments, the reality of the projects and programs that we committed ourselves when we wrote our manifesto. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, mimi nataka niwaeleze leo ni siku yenu, na nimewaeleza ya kwamba hatuwachani na nyinyi. For the next 6 months tuko na nyinyi bumper to bumper, tunatembea na nyinyi safari moja until each and every one of you succeeds. That is when we will agree with you how you move into the future. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Nasikizeni, wacha niongee na watu wa Kisii. Kisii hoye! Kisii hoye! Sikizeni ndugu zangu, hii Kisii, mimi leo nimekuja kwa program ya Nyota, lakini mimi nakuja hapa mwezi ujao kwa program ya maendeleo ya Kisii. Mimi nimekubaliana na hawa viongozi wenu wa Kisii, nimekubaliana na gavana wenu Simba Arati na hawa wabunge wote, na tumekubaliana ya kwamba Kisii hii tutaibadilisha, sio kwa maneno, sio kwa vitimbi, sio kwa sarakasi, kwa mpango ya maendeleo na sera ya kubadilisha Kisii. Na mimi nataka niwahakikishe kwa vyovyote hii Kisii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Mimi nitakuja hapa kuanzisha ujenzi na kumalizia airport yenu hapa Kisii. Hiyo airport tulijaribu kutafuta sehemu ingine ya kujenga airport tukakosa, tukasema hiyo airport we are going to renovate, tutaijenga upya, tutaongeza runway na tumeweka shilingi milioni 400. Mimi nakuja na contractor in the next one month, tukuje tuanzishe. Mimi nakuja hapa Daraja Mbili. Watu wa Daraja Mbili waliniambia wanataka soko mpya. Pia tumeweka pesa hapo ya kujenga modern market Daraja Mbili, na tuko na soko zingine nyingi hapa tunajenga.